Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha
Yes, mtazamaji wa Dollars TV pamoja na Sanga TV, karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Manzese ambapo mashabiki wa Simba Sports Club wanaendeleza hamasa yao kuhakikisha tunaelekea siku ambayo African Football League wanafanya jambo lao kwa usahihi zaidi. Bwana, endelea kukaa nasi ili uendelee kupata vibe kutoka Afrika Mashariki na Kati kutokea hapa Dar.
Hamasa ndipo ambapo zitafanyika kwa siku hii ya leo kuelekea mechi ya African Football League ya ufunguzi ambapo Simba Sports Club anachuana vikali na Al Ahly kutokea kule Misri. Ahmed Ally anasema tutamalizana, na anamalizia kwa kusema hii haiwahusu. Ni akina nani ambao haiwahusu? Pengine mimi sijui, pengine wewe hujui, lakini endelea kuwa nasi ujue ni nani African Football League haiwahusu. Ikiwa ukanda huu wote wa CECAFA ni Simba Sports Club pekee ndiyo iliyofanikiwa kuingia kwenye hii. Ni timu 8 tu, kukiwa kuna Mamelodi, kuna watu kama TP Mazembe hapa kutoka kwetu Tanzania, tuna Simba Sports Club. The Young Africans Sports Club wao hawajafanikiwa kuingia kwenye African Football League. Pengine ikawa ubora wa Simba Sports Club ndiyo kitu pekee ambacho kimezingatiwa pengine mpaka Simba Sports Club kuingia kwenye African Football League. Cha muhimu kabisa, endelea kukaa nasi sisi ili uendelee kupata update zaidi.